Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Viongozi mbalimbali walivalia njuga swala la usalama wa kimataifa mkutano wafanyika Munich, Ujerumani, ambapo China na Urusi zakashifiwa kwa sera zake. Vifaru nchini Kenya wapo katika hatari kubwa ya kuwa sugu dhidi ya vijiua sumu na hii inahatarisha afya zao. Na leo ni siku ya wapendanao duniani na tumebahatika kuzungumza na mmoja wa waandishi wetu Chama Omar Matata ambaye anazungumzia siri ya kuwa katika ndoa kwa zaidi ya miaka 40.
Na katika michezo usiku huu, maandalizi yanaendelea kama kawaida. Japan yasema kuhusu michezo ya Olimpiki, wakisisitiza kuwa hakuna sababu za kuahirisha michezo hiyo iliyoratibiwa kuanza mwezi Julai kutokana na mlipuko wa virusi vya korona.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amefungua rasmi mkutano wa mwaka wa masuala ya usalama mjini Munich, huku akionya kuwa dunia inaponyoka kutoka kwenye utaratibu wa mifumo. Amekosoa mataifa yenye nguvu duniani akisema kwamba Urusi sasa inatumia nguvu za kijeshi kama njia yake ya kuendesha siasa. China inakubali tu sheria ya kimataifa pale tu ilipoona inaendana na inavyotaka. Ameongeza kuwa Ulaya ikiwa ni mshirika wa karibu, Marekani inajaribu kujiweka ya kwanza kwa gharama ya nchi jirani. Je, mkutano huu ni jukwaa la hotuba tu au ni mjadala wa masuala ya usalama? Zawadi Machibya ametuandalia taarifa hii.
Ni Davos ya masuala ya usalama na sera za kimataifa duniani. Kwa siku tatu, wakuu wa nchi na zaidi ya wanasiasa, maafisa na wataalamu wa masuala ya ujasusi 500 watakuwa hapa kujadili usalama. Vita nchini Libya na Yemen, hali tete kiusalama Mashariki ya Kati na mgogoro wa India katika jimbo la Kashmir ni baadhi tu ya mada za moto wakati wakuu hawa na wanadiplomasia duniani wanakutana mjini Munich, Ujerumani. Changamoto dhahiri kwao kwa sasa ni kujaribu kumaliza vita, kutafuta amani na kuimarisha misaada ya kibinadamu katika maeneo yenye migogoro kama Syria. Lakini imekuwa vigumu kupata ushirikiano, hasa vita vya Libya vinavyotokota tangu nchi za magharibi ziivamie.
International powers have.
Wenye nguvu kimataifa wana ushawishi wao na maslahi yao ndani ya Libya. Wanaunga mkono makundi mbalimbali na kuna kila aina ya mnyumbuliko wa migawanyiko. Kuna kazi kubwa ya kufanya na gharama kubwa ya kulipa kuwaunganisha wadau wote kujaribu kupata, kutengeneza na kuleta mwelekeo wa wazi wa jumuiya ya kimataifa kuhusu Libya.
Japokuwa ujumbe ni tathmini ya wajibu wa nchi za magharibi katika migogoro na usalama, kwa sasa zinaonekana kupungua nguvu ya ushawishi duniani. Zinakabiliwa na changamoto ya kutaka kujitambua zaidi, vuguvugu la utaifa na kujitenga kama ilivyotokea kwa Brexit. Tangu Rais Trump aingie madarakani, urais wake umeonekana kuisukuma mbali zaidi na Ulaya. Hata hivyo, NATO inataka kuongeza kuwepo kwake zaidi Mashariki ya Kati, kuongeza nguvu ya kupambana na makundi ya kigaidi Syria na Iraq.
And we discussed NATO
Tumejadili mipango ya NATO kuongeza nguvu yetu Iraq, kuisaidia Iraq kupambana na ISIS na kuhakikisha hawarejei tena.
never return.
Pamoja na kuwa nchi za magharibi zinajadili usalama duniani, lakini huenda nguvu zaidi inahitajika pia kukabiliana na makundi haya barani Afrika. Katika miaka karibuni, ukanda wa Sahel unaojumuisha nchi za Chad, Niger, Mali, Burkina Faso na Mauritania, maarufu kama G5 Sahel, umeamsha wasiwasi kwa jumuiya ya kimataifa kutokana na njaa, makundi ya kigaidi na silaha. Afrika Magharibi inatatizwa na Boko Haram. Afrika Mashariki, hasa Kenya na Somalia, zinapambana na Al-Shabaab. Vyote vinahitaji macho ya jumuiya ya kimataifa. Ni kwa kiasi gani mkutano huu utakuja na majibu ya maswali haya makubwa ya kiusalama ni suala la kusubiri na kuona. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako mkononi katika bbc.com/Swahili. Na sasa tuangalie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Misri imethibitisha kutokea kwa kesi yake ya kwanza kabisa ya ugonjwa wa virusi vya korona. Imeeleza kuwa mwathirika ni mgeni kutoka nchi nyingine na ametengwa katika hospitali moja nchini humo. Waziri wa afya amesema kuwa wametoa taarifa kwa shirika la afya duniani WHO na kuchukua hatua zote za tahadhari kuhusu njia za kupambana na ugonjwa huo. Misri haijataja uraia wa mwathirika huyo. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu hatari ya upungufu wa chakula Afrika Mashariki kama vile nzige wengi wasipothibitiwa. Wadudu hao wameathiri nchi kadhaa hadi sasa kama vile Ethiopia, Somalia, Kenya, Uganda na vile vile Tanzania, wakiharibu mimea na malisho ya mifugo. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo limeomba msaada wa fedha ili kupulizia dawa na kuweza kupambana na tatizo hilo. Bunge la Senate nchini Marekani limeunga mkono sheria itakayompunguzia uwezo Rais Trump kuanzisha vita na Iran. Rais Trump anatakiwa kupata kibali kutoka baraza la Congress kabla ya kuanza uhasama na Tehran. Wanachama wanane wa chama cha Republican na wameungwa mkono na wenzao ma Democrats ili kupitisha azimio hilo. Mwezi uliopita, mauaji ya Qasim Soleimani, jenerali wa Iran, yaliyofanywa na Marekani yalichochea mashambulio ya kijeshi kati ya nchi hizo mbili. Na mamlaka nchini Rwanda imesema mwanamuziki na mwanaharakati Kizito Mihigo amekamatwa baada ya kujaribu kuingia nchini Burundi kwa njia haramu. Idara ya uchunguzi imeeleza kuwa raia kutoka eneo hilo walimkamata mpakani. Mwaka 2015 Bwana Mihigo alikutwa na hatia ya kupanga kumuua Rais Kagame na kupewa adhabu ya miaka 10 gerezani, lakini aliachiwa huru miaka 3 baadaye. Naam, wanasayansi nchini Kenya wametoa tahadhari kuhusu vifaru walio katika mbuga ya wanyama iliyo katika fuo za Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi hiyo. Vifaru hao wapo katika hatari kubwa ya kuwa sugu dhidi ya vijiua sumu. Wanasema matumizi ya vijiua sumu kwa muda mrefu husababisha vidudu vinavyoleta maradhi kuwa sugu na kusababisha kuwepo na ugumu wa kuwatibu wanyama hawa wanapokuwa wagonjwa. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Katika mbuga ya wanyama ya Ruma iliyoko kwenye fukwe za Ziwa Victoria, wanasayansi wanafuatilia wanyama muhimu wa eneo hili walio katika hatari ya kuangamia.
And so we need to do the collection, how the collection is done.
Ili kuchunguza afya ya wanyama hawa, wanatathmini sampuli za samadi. Katika maabara, vipimo hivi vimeonyesha hali ya kutisha. Faru wanaonekana kuumia zaidi huku matumizi ya vijiua vijisumu yakikithiri kote duniani. Na nchini Kenya hasa, hatari hii imekuwepo kwa miongo kadhaa. Hali ya kuwepo kwa bakteria sugu imeongezeka miongoni mwa watu, mifugo na sasa wanyamapori. Watafiti hawafahamu ni kwa njia gani wanyama hao walitagusana na vijiua sumu. Inawezekana ni kupitia kuwepo karibu na wanadamu au ni kutokana na dawa hizo zinamwagwa kwenye mto Lambwe ambao unapita katikati ya mbuga.
Where we did this study, people there, the level sanitation is still low.
Kiwango cha usafi katika eneo tulilofanya utafiti bado kiko chini mno.
So you could see that most of these resistant pathogens, people will shed them through either fecal.
Vidudu sugu vingi husambazwa kupitia kinyesi ambacho kinaingia kwenye mto hadi kufikia wanyama.
Uchunguzi unaonyesha kuwa faru hawa walionyesha dalili ya kuwa sugu kwa aina 8 za dawa zinazotumika kwa kawaida.
When animals are endangered,
Wanyama ambao wako hatarini kuangamia wanachunguzwa kwa makini na uangalifu kama binadamu.
they cannot be allowed to be sick.
Wakiwa wagonjwa tu wanatibiwa mara moja.
If they are sick, they need to be treated.
Idadi ya faru hawa inasemekana kuwa 30,000 pekee duniani kote. Tayari wako kwenye hatari kubwa ya kuvamiwa na majangili na pia sasa magonjwa kama kifua kikuu cha wanyama. Na wakiwa sugu dhidi ya vijua sumu kunaweza kutatiza matibabu zaidi na kuweka wanyama hawa katika hatari kubwa zaidi. Beryl Wambani, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Karibu, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Mkutano wa kila mwaka wa usalama umeanza rasmi hivi leo nchini Ujerumani, ukihudhuriwa na viongozi wengi kutoka mataifa ya magharibi kujadili kuhusu sera. Mada kuu ya mkutano huu huenda ikagubikwa na swala la uparanyikaji wa mataifa ya magharibi, kuinua utaifa na vile vile kuhusu msimamo wa Urusi na China. Wanasayansi nchini Kenya wamesema vifaru katika fukwe za Ziwa Victoria wapo hatarini baada ya vijiua sumu kushindwa kufanya kazi katika miili yao. Wamesema utumiaji wa vijiua sumu uliopitiliza unafanya iwe vigumu zaidi kuwatibu vifaru pale wanapougua.
Bado pakiwa na gumzo la kurejesha sanaa iliyoporwa na nchi kadhaa za Magharibi huku zikiwa zimehifadhiwa katika makumbusho ya nje, Wamasai kutoka Kenya na Tanzania wanaendelea kufanya majadiliano hapa Uingereza ya namna ya kuwafikia mwafaka wa swala hilo. Mmoja wa wanaharakati wa Masai hao ni Samuel Nangiria. Alikuja na wenzake mwaka 2017 na sasa wamerejea tena, ambapo wameweza kutambua sanaa hizo ambazo ni takriban 600, ila kwa sasa hivi wamefanyia kazi 56 tu. Mwenzangu Zohra Yunus alizungumza na Samuel kutaka kujua wamefika wapi.
Hiyo 57 ni yale ambayo kwa kweli tulihitaji kuziona na kuzitathmini kwa karibu kwa sababu ya umuhimu wao katika misingi ya maisha yetu kama jamii ya Kimasai. Kwa hiyo kati ya hizo hiyo tano tukaona kwamba ni lazima hii ifanye rufaa kwa kiongozi wetu mwenye uwezo wa kutabiri au oloiboni au mwenye uwezo wa kueleza, kuwa na maono ya zaidi ya sisi tunavyoona, ili moja kuja kubainisha hivi vitu vimetoka wapi, tukizungumzia Wamasai wa Kenya na Tanzania. Lakini pili, vimetoka kwenye familia ipi, na tatu, ilichukuliwa katika mazingira gani? Ni mtu aliuawa, iliuzwa, iliporwa, au ni mazingira gani ambayo hivi vitu vilipelekea kuchukuliwa?
Labda tukizungumzia huyo Laiboni ambaye anasema kwamba anatabiri. Anatabiri vipi? Yaani yeye ndo anatabiri na anajua zimechukuliwa vipi na kadhalika.
Anatumia kibuyu, na hii taasisi ya Loiboni imekuwepo enzi na enzi na imeendelea kuwa na uwezo wa kuweza kuona, kuweza kuelezea matukio yanayokuja na kuweza pia kwa kuona na kushika kuelezea yaliyotokea katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hii tu ni kwetu sisi kama jamii ya Kimasai ndio kama rufaa kubwa ambayo tungeweza kutumia katika swala zima la kubainisha vitu vyenye utata katika historia ya uchukuzi wa vitu hivi.
Huenda swala hilo mtu mwingine ambaye labda sio Mwafrika au hana imani kama hizo za kusema kwamba naweza kushika sanaa fulani ya Kimasai nikapata maono ndo ikawa kweli. Kwa kuwa mnashirikiana na Waingereza, wameweza kuamini kweli kwamba akishika tu hivi anapata maono na ndivyo ilivyo.
Kilichowafanya waamini, hata wao walifikiri ni utani wa ngumi tu, lakini kikubwa sana ni kwamba baada ya yeye kufanya kupata hizi bidhaa na kuangalia kwa kutumia huo utaratibu wake, Waingereza waliweza kutoa habari zilizoambatana na bidhaa hizo. Tukaamua kufuatilia kama mbili hivi kubwa. Moja, huyu kiongozi wetu wa maono aliweza kusema kifaa kimojawapo kinaitwa Isurutia. Zilichukuliwa na mama aliuawa na alikuwa na mtoto mgongoni wa kiume. Walifuatilia museum ya taifa la Uingereza kwa sababu ilikuwa imehifadhiwa. Ikaja kubainika kwamba yule mama aliuawa na familia ya Naisho ni kweli wanaishi kwenye hilo eneo la mwambao wa barabara inayokwenda Masai Mara.
Kwa hiyo swala la kurejeshewa mali zenu kama Wamasai au bidhaa zenu kwa sasa halipo.
Swala la kurejeshewa ndio kilele cha matamanio yetu. Hao watu wametumia vifaa kwa bidhaa hizi, sanaa hii kwa miaka mingi sana, ama kwa kufanyia biashara, ambapo kuna kifaa kingine imepitia mikono 8. Lakini kikubwa pia ni kwamba kadri ambavyo tunahitaji irudishwe, ndivyo ambavyo pia tunahitaji kutumia sanaa hii kupata uhakika wa matukio yaliyoambatana na ukoloni.
Na huoni kwamba ni muhimu yakarejeshwa nyumbani, kwani hayo mambo si mnaweza kufanya nyumbani?
Hii lazima hii kurejeshwa, hiyo ndio hatua ya mwisho. Lakini kabla ya kurejeshwa, kama walivyokuwa wanasema, wataangalia mifumo yao ya sera, sheria za nchi na taratibu zingine ambazo zinasimamia. Hii sio kuja na kuchukua, ni kuja na kujadili na kutumia hii fursa kuelewa ukoloni uliathiri kwa namna gani maisha yetu ya leo na labda maisha yanayokuja baadaye.
Leo ni siku ya wapendanao duniani kote, almaarufu Valentine's Day. Siku hii muhimu, wanandoa, wapenzi, familia na hata marafiki hutumia sana kuonesha wapenzi wao, kuwajali na vile vile kuwakumbuka. Katika enzi za kisasa, neno mapenzi halichukuliwi sana kwa uzito uliokuwepo enzi za mababu zetu ambao waliozwa mabinti ambao walikuwa hata hawajaona, lakini waliweza kudumu nao katika ndoa kwa miaka mingi zaidi, huku mapenzi yakiendelea kukua katika ndoa zao. Leo basi tumebahatika kuwa na mmoja wetu, Bwana Chama Omar Matata na mke wake Bi Hindu Matata, ambao wanatueleza siri yao ya kuwa katika ndoa kwa zaidi ya miaka 40 huku mapenzi yao yakinawiri kila uchao.
Siri sio kubwa sana. Kitu muhimu ni uvumilivu. Katika ndoa na katika kukaa na mwenzako lazima kuwe na uvumilivu na kuelewana. Ukiona labda mwenzako amekasirika au nini, unajaribu kushuka matawi ya chini navyo. Yeah, sio Waswahili wanasema fahari wawili hawakai zizi moja.
Anasema ndio ulikuwa wapandisha ama vipi?
Hasa mimi kwa kawaida huwa na hasira kidogo, ingawaje unaniona ni mkimya mpole,
Nashangaa ukisema una hasira.
lakini kama anavyosema ni kustahamiliana, maana kila mmoja na makosa yake. Yani tukiwa ni binadamu kila mmoja na ana sifa fulani.
Labda watu wanakosea wapi? Tukiangalia kizazi cha sasa, vizazi vyetu pia, ni wapi tunakosea?
Sasa hivi mabinti wengi wamekuwa wajuaji. Alafu sio tu mabinti, lakini nafikiri wote pande zote mbili. Alafu na wengi inachangia na marafiki pia. Utakuwa na tatizo, unakimbia kumwambia rafiki yako. Rafiki yako ndo anaanza sasa aidha kutie moto, aanza kukuambia usikubali sijui nini sijui nini, lakini unakuta saa zingine wao ndio yani kama wanapeana, yani wanapandishana wazimu, sio?
Labda tukiangalia utamaduni wetu wa Kiafrika utakuta kwamba jamii nyingi zinakuwa na familia kubwa. Hapa nazungumzia kaka, dada, shangazi, wajomba ambao hawako katika ndoa, lakini unakuta wanaingilia ndoa sana. Sasa sijui kama nyinyi mliweza kupitia kitu kama hicho, na kama kipo, nini kinafaa kufanywa?
Hiyo imetokea sana katika ndoa yetu, au sio?
Chama naogopa kuzungumza.
Ndugu jamaa mara kwa mara wamekuwa kama mimi kwa mfano, wanaambia mwache mke wako. Kwa nini? No, niambie sababu kwa nini mwache mke wangu. Manake wakati fulani nimepata kazi hapa BBC nilipokuja mwaka 76. Nimekaa baada ya miezi mitatu tu hivi, kabla hata miezi mitatu ananipigia simu. Anataka kuhama, maana nilimwacha kwa jamaa. Kwa hiyo nikasema kuna nini? Nini imezuka? Tatizo ni nini? Basi ile inibidi nimlete mke wangu hata kabla ile nasema ile probation yangu. BBC waliniambia ikiwa probation yako haitokamilika itabidi ulipe hizo pesa. Nikasema tayari, niko tayari.
Mapenzi yalikuwa yamenoga kweli kweli.
Sana sana, maana nilikuwa natamani kuruka. Unajua ukiwa mbali hivi unaona sasa kuna nini huko, mke wangu amefanywa nini nini
Na ilikuwa ni mwaka mmoja tu baada ya kuoana.
baada ya kuoana.
Sasa ni nani anatakiwa kupewa ushauri hapa? Ni familia hiyo ya nje ambayo inaingilia ama ni watu wenyewe ambao husika wakuu ndio wanafaa?
Familia ya nje hata ukiwaambia hawasikii. Ni nyinyi wenyewe kukaa na kufikiria na kupanga mikakati yenu wenyewe.
Labda tunataka kujua pale nyumbani ni vitu gani ambavyo vidogo vidogo vinakukasirisha kumhusu Chama, na Chama naye tuambie kuhusu
Labda wewe unapenda kila kitu kikae in order, labda yeye anataka kuvi mess up. Basi.
paraganyisha kila kitu.
Wakati mwingine kama tumelala hivi asubuhi ile na sikiliza nini radio au WhatsApp katika nini telefone, yani simu yangu ya mkono. Sasa nikiwasha hivi anaona kama ninapiga kelele, anasema chukua nini earphone. Mimi nakasirika, mimi nataka nisikie tu nini mwenyewe moja.
Moja kwa moja earphones.
Nasema wewe bwana vipi, mbona unanisumbua? Naona
Na nini unakipenda zaidi kutoka kwa Chama?
Ni mtu ambaye msikilivu, ni mtu ambaye mnaelewana na nini.
Bihindu kwanza kama ulivyomwona
Mambo yote. Mambo yote.
mambo poa. Alafu ni tabia yake ni mpole, mstahamilivu.
Ni Bwana na Bi Matata huyo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar.
Na karibu tena Wazir Khamsin, Mr. 50, michezo kwako.
Asante sana Mariam Omar. Kiongozi wa kamati ya maandalizi ya Olimpiki mjini Tokyo, Toshiro Muto, anasema kuahirisha au kufutilia mbali michezo ya mwaka huu 2020 kwa sababu ya virusi vya korona ni swala ambalo halijafikiriwa. Michezo hiyo inatarajiwa kuanza tarehe 24 mwezi Julai katika mji mkuu wa Japan. Nchini China, michezo mbalimbali imefutwa huku idadi ya wale waliofariki dunia kutokana na virusi vya korona ikiongezeka. Kamati ya Olimpiki imekuwa nchini humo kuangalia maandalizi yamefikia wapi. Watu 64,000 wameambukizwa ugonjwa huu kote duniani huku 1400 wakifariki dunia nchini China. Tofauti na wachezaji wanaume, hakuna mwanamke yeyote kutoka bara Afrika ambaye amewahi kushinda taji kubwa la mchezo wa gofu. Barani Afrika, wachezaji wanawake wanaocheza gofu ya kulipwa ni wachache mno. BBC imefanikiwa kukutana na baadhi yao. Hii hapa taarifa ya Lin Wachira.
Ninapokuwa katika uwanja wa golf najisikia niko kwenye furaha.
Ninapokuwa katika uwanja wa golf, siwazi mambo mengine yanayoendelea huko nje.
When it becomes your job, you don't realize how lucky you are.
Wanawake hawa ni wa kipekee kwa sababu sio wanawake wengi wanaocheza golf ngazi ya juu barani Afrika. Ni wanawake wanane tu wanaoshiriki mashindano ya European Tour na wawili tu katika mashindano ya LPGA nchini Marekani. Lakini hawa wamewezaje kuingia katika mchezo wa golf?
We live next to a golf course. We went there for lunch and my mom just told me to try, and I didn't really want to try it to start with.
Tunaishi karibu na uwanja wa golf. Siku moja tulikwenda kujivinjari hapo mchana, mama yangu akaniambia nijaribu.
I thought, it's too slow, it's boring, it doesn't move enough.
Sikutaka kwa sababu nauona kama mchezo wa kizembe usiofurahisha, lakini nilipojaribu nikaupenda mara moja.
And then I tried and I got hooked.
Baba yangu aliniingiza katika mchezo huu nikiwa na umri wa miaka 12. Yeye mwenyewe alikuwa kadi, yaani mtu wa kubeba mikoba ya wachezaji. Baada ya hapo akawa kocha, alafu nikawa mmoja wa wanafunzi wake.
Safari ya Nobuhle ya kuingia katika mchezo wa golf ilikuwa ngumu kwa sababu alitoka katika nchi iliyo na viwanja viwili tu vya golf. Mbali na hilo, Afrika ina mashindano matatu tu ya wanawake kila mwaka, hii ikiwa na maana kwamba Mwafrika yeyote anayetaka kucheza ngazi ya juu lazima ajitafutie fursa na pia pesa nyingi zinazohitajika.
Kwa sababu mchezo wa golf sio mkubwa barani Afrika, inatubidi kusafiri kwenda Ulaya au Marekani ambako kuna mashindano makubwa na unaweza kujipatia riziki kwa kucheza.
Mashindano ya European Tour hushirikisha Waafrika kutoka nchi nne tu ambazo ni Eswatini, Morocco, Nigeria na Afrika Kusini. Pia mashindano hayo yana gharama kubwa.
Ni Lin Wachira. Katika ligi kuu ya England, muda wa kama saa 1:30 hivi kutoka sasa, timu ya Wolves ambayo iko nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi itakabiliana na timu ya nafasi ya 3 Leicester City, Leicester ikiwa imeshindwa na Man City kwa pointi 2 tu. Mechi zingine zitakazochezwa wikendi hii ni pamoja na Southampton itakayokaribisha Burnley katika uwanja wa St Mary's siku ya Jumamosi. Jumamosi hiyo hiyo wanaovuta mkia Norwich City watakabiliana na wanaongoza ligi Liverpool katika uwanja wa Carrow Road. Mariam, hatuna la ziada siku hii. Mimi ni Wazir Khamsin
Na mimi Mariam Omar, mlale salama. Kwaherini.
Sana.